Yatakayokuwa. Kwa hiyo ukikaa ukasoma bismillahir rahmanir rahim ukasema bi, elewa bi maana yake ni Mungu huyo, yeye ndiyo chanzo cha kila kitu katika ulimwengu. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya bismillahi arrahmani arrahim. Na kwa nini Suratul Fatiha imekusanya maana zote zilizopo ndani ya Qur'an? Kwa nini Suratul Fatiha imekusanya jumbe zote zilizomo ndani ya Qur'an? Kwa nini? Lianna kulla ma fihi min alhamdi washukuri wathanai, kwa kuwa yote yaliyomo katika Qur'ani, kwa mfano mambo yanayohusiana na alhamdulillahi, shukrani, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Alhamdulillah imefanya nini? Imekusanya. Tunasema alhamdulillah, alhamdu zote na shukrani zote zilizomo ndani ya Qur'an zipo katika neno, katika Suratul Fatiha, alhamdulillah. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Shukrani hii ipo. Athanaa aljamil, sifa zote nzuri zilizotajwa ndani ya Qur'an zimekusanywa na alhamdulillah ya Suratul Fatiha. Wa kullu ma fihi wa kulla ma fihi min alkhalaiq, na viumbe vyote vilivyotajwa ndani ya Qur'an, fa huwa tahta kalimati rabbil alamin, viumbe vyote, sisimizi, wanyama, binadamu, malaika, vyote vinaingia katika neno rabbi alalamin. Alalamin maana yake ni kullu ma siwa Allah, chochote ambacho sio Mwenyezi Mungu kinaingia katika neno alalamin. Kwa hiyo kila kiumbe ndani ya Qur'an kilichotajwa kinaingia katika neno alalamin. Wa kulla ma fihi min arrahma wal ata, na maana zote zenye kujumuisha maana ya arrahma, huruma, alata, riziki, neema, zote hizo tahta kalimati rrahman, zinaingia chini ya neno Arrahman. Alhamdulillahi rabbil alamin, Arrahman. Kwa hiyo huruma, rahma, riziki zote zinaingia katika neno Arrahman. Wa kulla ma fihi min dhikri alafwi walmaghfira fahuwa tahta kalimati rrahim, na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala wote uliotajwa ndani ya Qur'an unaingia katika neno Arrahim, Arrahmani Rrahim. Tunataka tuone ni kwa namna gani Al-Fatiha imekusanya maana zote na jumbe zote ambazo zimo ndani ya nini, ya Qur'an. Wa kulla ma fihi min awsafi alqiyama, na mambo yote ya kiyama yote yote yapo katika neno Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin ni siku ya kiyama hiyo. Kwa maswala ya ahwali yaumil qiyama, matukio yote ya siku ya kiyama yaliyotajwa ndani ya Qur'ani yapo katika yaumi ad-din. Na maliku yaumiddin ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, arrahman arrahim. Wa kulla ma fihi min bayani alhidaya wad-du'ai wathabati ala alislam fahuwa tahta kalimati ihdina sirata almustaqim. Yani swala la watu kuomba hidaya, mwongozo kwa Mwenyezi Mungu, kuomba taufiki, kuomba kila aina ya maombi, yote yapo katika neno ihdina sirata almustaqim. Sawa sawa, naam. Wa kullama fihi min bayani sifati salihin, sifa zote za waja wema zilizotajwa ndani ya Qur'an zote zipo katika neno sirata alladhina an'amta alaihim, sirata alladhina an'amta alaihim. An'amta alaihim ni wale wote wanaoneemeshwa, walioneemeshwa na watakaoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Watu wema, sirata alladhina an'amta alayhim, na sifa zote za ghadhabu za hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala zote zipo katika ghairil maghdubi alayhim wala dhallin. Wote walioghadhibikiwa wanaingia. Haya, kuna kitu kimebaki hakijatajwa? Kuna kitu ambacho kimebaki Suratul Fatiha haijakibeba? Hakuna. Na ndio maana tukasema maana ya maneno yote yaliyomo ndani ya Qur'an, maana zote zipo ndani ya surati Al-Fatiha, na maana ya jumbe zote zilizomo ndani ya Suratul Fatiha zote zipo katika Bismillahir Rahmanir Rahim, na maana zote zilizopo ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim zipo katika ile ba ya nini? Ya Bismillahir Rahmani Rahim. Lakini wapo baadhi ya watu wakasema makusudio ya be ya Bismillahir Rahmanir Rahim ni kullu ulum, ni elimu zote unazozijua zipo katika nini? Ile ba ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini vile vile ba ya Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, ile be yake ina maana ya kumweka karibu mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wasomi wengine wakaenda mbali zaidi, wakasema na maana zilizobebwa na ile be ya Bismillahir Rahmanir Rahim zipo katika ile nukta ya be ile ya chini. Ile nukta, si mnaiona ile ya be ile pale chini? Ile nukta ina maana ile. Wa maanaha, na maana ya ile nukta iliyokuwa kwenye be, ile nukta yake maana yake nini? Nuktatul wujud, ndiyo nukta ya uwepo wetu viumbe vyote. Ile nukta ndiyo nukta ya nini? Ya uwepo wetu. Umeona elimu ilivyokuwa pana? Umeona elimu ilivyokuwa pana? Alafu anayefundisha kuwa binadamu wa kwanza nyani analipwa milioni 2. Anayefundisha kuwa binadamu wa kwanza Sayyidina Adam alayhi afdalu salati wa atamu taslim analipwa shilingi 1,000. Sallallahu alaihi Muhammad. Tuna kazi sana Waislamu sasa, tuna kazi kubwa, na ndio maana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akasema, albasmala fatihatu kulli kitabi, bismillah ndiyo ufunguo, uwe ufunguo wa kila kitabu. Na katika riwaya nyingine akasema bismillahir rahmanir rahim miftahu kulli kitabi, bismillah ndiyo ufunguo wa kila kitabu. Kwa hiyo hapa leo tulikuwa tunakuja kuelezea maana na ubora wa nini wa bismillahi arrahmani rahim. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi, wakasema ile bismillahi ile be ina maana yake, sini ina maana yake, na mimu ina maana yake. Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana jamani? Wakasema innal baa bahaullah wasin sanaullah wal mim majdullah. Sallu ala nabi Muhammad. Jamani, bismillah tuiache. Bismillah tufanye nini? Tukitaka hapa kuisoma hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kuimaliza. Baada ya kufahamu maana ya bismillahir rahmanir rahim, mtunzi anasema alhamdulillah. Mtunzi anasema alhamdulillah, maana yake kila sifa njema zinamstahili Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika pokezi jengine kuwa inna Allaha azza wa jalla yuhibbu an yuhmad, Mwenyezi Mungu anapenda kusifiwa. Nani kati yetu hapendi kusifiwa? Nani? Unasipenda kusifiwa? Eh? Yupo? Eh? Unaweza usipende kusifiwa na mwanaume mwenzako, lakini mwanamke akusifia unafanya nini? Unapenda, ndivyo sivyo? Mkeo akikusifia upendi shekhe? Eh? Upendi? Penda shekhe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allahu azza wa jalla yuhibbu an yuhmad, Mwenyezi Mungu anapenda kusifiwa. Na katika pokezi jingine, inna Allaha yuhibbu alhamda, Mwenyezi Mungu anapenda mtu aseme alhamdulillahi rabbil alamin. Na katika riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha faida ya bismillah, akasema hamdullahi amanun linni'ma, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo lindo la neema. Ukimhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ndio unailinda nini? Neema uliyokuwa nayo, min zawaliha, isije ile neema ikafanya nini? Ikakuondoka. Kwa hiyo wengi neema tulizokuwa nazo zinatuondoka kwa sababu hatuna kanuni ya kufanya nini? Ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na alhamdulillah inatakiwa katika mambo mengi, na leo niwafundishe watu dua ambayo imekusanya alhamdulillah. Dua hii mtu anatakiwa kuileta anapovaa nguo. Mtume anasema man labisa thauban, atakayevaa nguo, faqal, akasema alhamdulillahi alladhi kasani hadha thauba min ghairi hauli minni wala quwwa ghafara lahu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Atakayevaa nguo akasema alhamdulillah, kila sifa njema inamstahili Allah subhanahu wa ta'ala. Nani? Alladhi kasani hadha thawb, ambaye amenivisha nguo hii, min ghairi hauli minni, sikuwa ni mwenye kuivaa nguo hii kwa ujanja wangu, kwa umaarufu wangu, kwa pesa zangu. Min ghairi hauli minni, sikuwa mwenye kuivaa kwa ujanja wangu, wala kuwa wala kwa nguvu, uwezo niliokuwa nao. Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia. Haya, tuulizane, tunaleta dua hii baada ya kuvaa nguo? Tunaileta alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb min ghairi hauli minni wala quwwa. Ni kama dua ile ya kumaliza kula, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi hauli minni wala quwwa. Wallahi kuna vitu vya kawaida wallahi vinampandisha mtu daraja, lakini kwa sababu ya kutovijua hatufanye nini? Elewi. Mtume anasema ukisema alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba min ghairi hauli minni wala quwwa, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako madogo madogo uliyoyafanya yote anakusamehe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na ndio maana Mtume akasema kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, yote nyie mnayo nafasi ya kuingia peponi isipokuwa ambaye hatoingia peponi ni yule atakayekuwa amekataa. Masahaba akamuuliza, man hadha ya Rasulullah, anayekataa nani kuingia peponi ya Rasulullah? Qal man ata'ani dakhala aljanna, atakayenisikiliza, atakayesikiliza ushauri wangu ataingia peponi. Wa man asani, atakayeona ushauri wangu hauna maana, maelekezo yangu hayana maana, dakhala an-nar. Na katika riwaya faqad aba, huyo kakataa mwenyewe kuingia peponi. Shekhe, tumevaa nguo mpya siku ya Idi hapa. Nani kasema alhamdulillah alladhi kasani hadha thawb? Nani? Tumwanunulia watoto wetu nguo siku ya Idi. Nani kamwambia mwanaye, mwanangu sema alhamdulillah alladhi kasani hadha thawb? Asiposamehewa mtoto kwa kuwa hajafikia umri wa kubale, kwa sababu ya maneno yake anasamehewa mzazi, kwa sababu addalu ala alkhairi kafaili. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuyafuata maneno ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na imekuja katika riwaya Kuonyesha ni shukurani gani, neno gani nzuri ukilisema unakuwa umemsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa zake zote bora na anazozipenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia afdalul mahamid, alhamdu nzuri ambayo ukiisoma ukiisema, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaona ni kana kwamba umemsifu kwa sifa zake zote njema anazozipenda na zile sifa bora. Akasema an yaqula al-abdu alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Alhamdulillahi alladhi, alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ukisema alhamdulillahi hii ni sawasawa umemsifu Allah subhanahu wa ta'ala biafdalil mahamid, kwa sifa zote bora kuliko sifa zingine zozote unazozijua. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tumsifu yeye kwa sifa hizi anazozipenda. Lakini vile vile imekuja katika pokezi anna Allah ta'ala, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala lamma ahbata abana Adama ila al-ard, zama alipomshusha baba yetu Adam, alipomshusha akamtoa peponi akamleta duniani. Qal, Adamu alisema, ya Rab, mlezi wangu, pamoja na kuwa nimekukosea, alimni almakasib, nifundishe namna gani ya kujitegemea, kwa sababu nilivyokuwa peponi kila kitu kilikuwa kinafanya nini? Kinanijia. Sasa hivi sasa nimefika duniani, lazima nihangaike, nifundishe namna gani nitakavyojitegemea. Waallimni kalimatan tajma'u li fiha almahamid, lakini pia naomba unifundishe neno ambalo nikilitamka litakuwa limekukusanyia sifa zote unazozipenda. Fa auha Allahu ilaihi an qul, Mwenyezi Mungu akampelekea wahi Nabii Allahi Adam kwa kumwambia sema thalatha, sema maneno haya mara ngapi? Mara tatu. Inda kulli sabahin wa masaa. Tuondoke na uradi huu, sema maneno haya mara tatu, asubuhi mara tatu na jioni mara ngapi? Mara tatu. Sema alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafiu mazida. Ukiamka asubuhi mara ngapi? Mara tatu, na jioni leta mara tatu. Ukifanya hivi unakuwa umemsifu Allah subhanahu wa ta'ala biafdalil mahamid, kwa sifa ambazo anazozipenda yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana baadhi ya wasomi wakasema ikitokea mwanadamu ameapa akasema atamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa anazozipenda yeye, wallahi, akitokea mtu ameapa, wallahi ninaapa nitamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa anazozipenda yeye, wasomi wakasema atatekeleza hicho kiapo kwa kusema alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Waqala ba'd al-arifin, na baadhi ya wale watu wenye maarifa na asrari za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala wamesema alhamdulillah thamaniyatu ahruf, alhamdulillah ina herufi nane. Alhamdulillah ina herufi nane, ka abwabil janna, kama ilivyo milango ya pepo iko minane. Sallu ala alhabibi Muhammad. Alhamdulillah ina herufi nane kama ilivyo milango ya pepo. Faman qalaha an safai qalbi, atakaye sema alhamdulillah akiwa na moyo ambao hauna nongwa na ndugu yake Muislamu, hauna chuki, moyo wake msafi, hana roho ya korosho wala roho ya kwa nini, akasema alhamdulillah, istahaqa an yadkhula aljannata min ayyiha sha, atastahili kuingia peponi kwa.
Kwa mlango wowote anaotaka yeye. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu ni wenye kuyasikia maneno yake na maneno ya mtume wake na kuyafanyia kazi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Huu muda wa adhana, na baada ya adhana ni muda wa maswali au kiungo cha siri cha nani? Cha mume. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tupo pamoja mzee Kasubi eh? Haya. Swali la pili kuhusiana na tasbihi. Na ndio nimesema hapa, nimesema mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza wanasema kwamba ni karaha, haipendezi, kwa mujibu wa hadithi ya Bibi Aisha inayosema kuntu aghtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam min ina'in wahid, nilikuwa mimi na mume wangu tunaoga kwa kutumia chombo kimoja. Falam yara minni walam ara minni, hakuona maungo yangu ya siri wala mimi sikuona maungo yake ya siri. Huyu ni nani? Aisha. Lakini wasomi wakasema hadha mahsurun fi maqami nabii sallallahu alayhi wasallam, hili linabaki katika makamu ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na kuna hadithi lakini baadhi ya wasomi wamesema ina udhaifu, wamesema kwamba an-nadhar ila al-farji yurithu al-ama. Sawa sawa, kuangalia angalia maungo ya siri kunarithisha wakati mwingine mtu kuwa na upofu wa kutoona mwongozo. Shanipata vizuri eh? Sizungumzie ile ama kwamba mtu anakuwa kipofu, ama kwa maana ya kutoona nini uongofu, yani kwa maana anakuwa ni mzito katika kufuata mwongozo kwa sababu ya kufanya nini? Ya kutazama tazama. Na tuwatazame, tuangalie watu wengi ambao wana tabia kuangalia hizi picha za nini hizi eh? Za mtihani hizi picha mnazihitaji, si picha za nini shekhe? Nisaidie, jina gani? Picha za nini? Picha za ngono eh. Mnawaonaje? Eh? Wana matatizo, wako mbali na mambo ya nini? Sawa sawa. Kwa hiyo wao wakasema kwamba an-nadharu ila al-farji yurithu al-ama, akiwemo al-Imam Rafi alayhi rahmatullah, na huyu ni katika aimati ash-Shafi'iyya, ni katika wasomi wakubwa wa madhehebu ya nini? Ash-Shafi'i. Lakini kauli inayotegemewa kwamba yani sio haram, sio nini? Sio haram. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tumemaliza hapo mzee Kasubi eh? Haya, no, haya bado uliza mzee wangu. Ndio wakati wa kupalia shamba mpaka kwenye wakati wa kupalia shamba. Na mwenye macho ya moyo hahitaji kutazama. Sallallahu alaihi Muhammad. Linahitaji kutazama jamani? Mzee wetu mzee Sabu, nahitaji kutazama? Si moyo tu unaona wenyewe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Haya. Tayari mzee Kasubi. Haya, alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh wangu wa Nyiradi anasema swali la mwisho. Amesema kuna kipindi kama tulivyosema umuhimu wa hizi nyiradi baada ya sala. Lakini unakuta imamu anasema subhanallah wakati anaingia kwenye alhamdulillah, maamuma wengi wanakuwa bado ile subhanallah hawajafanya nini? Hawajaimaliza. Umeelewana vizuri eh? Sasa hii inakuwaje? Sisi tunasema kwamba kuwaambia maimamu na waumini, kwa sababu ili jambo lina sura hizi mbili. Wakati mwingine maamuma anakuwa ni bati, anakuwa ni mzito sana, sawa sawa, na maimamu kwa sababu wamekuwa ni watu wa kuleta sana adhkari, kwa zile ni nyepesi, subhanallah. Yani anaweza akaenda subhanallah, mtu kama anaweza akasoma hata Yasini 40 kwa siku subhanallah, naona zile ni dakika moja, umeona? Kwa hiyo tunashauri maimamu wazingatie hali za nini, za maamuma, kama ilivyo katika suratul Fatiha. Imamu akisoma suratul Fatiha baada ya amin, aache nafasi ambayo Maamuma anaweza kuikamilisha nini? Alhamdulillah. Sio kwa kuwa yeye amemaliza anaacha sekunde 5 tu alafu anaanza kuingia katika sura nyingine. Aache nafasi ya kutosha kumwezesha maamuma afanye nini? Amalize. Halikadhalika katika tasbihi aende nao. Yeye akishamaliza aweke kama sekunde zake 3 4 baada ya yeye kumaliza, ili maamuma naye ambaye alikuwa na aende naye taratibu. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Kwa hiyo hilo nafikiri limejibika. La mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anapenda sana kusifiwa. Hakuwa anapenda sana kusifiwa. Alikuwa anapenda sana kufuatwa. Alikuwa anapenda sana kufuatwa. Umeelewana vizuri eh? Mtume alikuwa anapenda sana kufuata, sio na uhalisia, sio kwamba hili nasema kwamba ndo kwenye yale mambo yetu, yale mambo yaendelee kubaki, kwa sababu kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika jumla ya kuhamasisha watu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyofanya kwenye maulidi, anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zinatajwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi zinatakiwa kukithirishwa ili watu wazidi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakijua tabia za Mtume watakuwa wepesi kufanya nini? Kumuiga. Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana vizuri eh? Naam. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Baada ya hapo Sheikh Abdu, dua, maana ndo mwenye dua yako.
ربنا انفعنا بما علمتنا.
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما أهل القبور أنثى وذكر. رب وفقنا
ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما،
وارزق الكل حلالا دائما،
وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا
كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، قبل أن تأتي كل ديون، قبل أن تأتينا رسل المنون.
واغفر استر أنت
أكرم الستر، وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفاء، في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا عليم السر وأخفى مستجيب الدعوات. رب فهمنا علوما برسول الله، واحلل عنا المشكلات. صلى الله على سيدنا محمد. اللهم صل على يا رب العالمين.